Ni mwalimu tu kuona makosa yaliyojitokeza, kuweza kujipanga vizuri ili kuweza kufanya vizuri mechi inayokuja.
Kila la heri.
Asante.
Huyo ni Emmanuel Martin ambaye amefunga goli la kwanza la Ruvu Shooting ambao wamemaliza dakika 90 kwa goli 2. Feitoto, hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Nikukumbushe kwamba Feitoto katika mchezo uliomalizika ambao mchezo wa timu ya taifa ambao ulisimama kwa maana ya ligi kupisha kalenda ya FIFA, Feitoto katika mchezo uliopigwa katika dimba hili dhidi ya Malawi ndo aliyeibuka kuwa mchezaji bora, na leo ikiwa ni mchezo ambao unaofuata kwa maana akiwa na klabu yake amedhihirisha ubora huo kwa kuwafunga Ruvu Shooting magoli mawili, goli la kwanza na goli la pili. Nini siri?
Siri ni kufuata maelekezo ya mwalimu tu. Kwa hiyo ukifuata maelekezo ya mwalimu kila kitu kinakuwa sawa.
Licha ya kwamba mmeweza kuibuka na ushindi wa pointi 3, lakini dakika 90 zimekuwaje? Mbona kipindi cha pili mmekuja kuruhusu magoli mawili? Ni wenzenu waliwazidi au ninyi ndo mmekuja kupwaya?
Hamna, tulifanya makosa, kwa hiyo ametuadhibu. Kwa hiyo katika game ukifanya makosa unakuwa unaadhibiwa. Kwa hiyo tumefanya makosa tumeadhibiwa.
Mnafikisha sasa pointi 64. Bado harakati za ubingwa zipo au?
Zipo, hatukati tamaa mpaka ligi imalize, lakini hatukati tamaa.
Haya bwana, kila la heri Fei. Anasema wakati tamaa, ndivyo ilivyo. Mwanajeshi anatakiwa kupambana mpaka kusikia kwamba kipenga cha mwisho kimepulizwa kwamba vita vimemalizika. Kwa hiyo anasema bado wanazo imani ya kuweza kuibuka na ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, kati Simba yeye akiwa ndiye mtetezi wa kombe hili mara tatu mfululizo.